Karibisha tena wakati mzuri tunapoenda kulisikia neno la Bwana mahali popote unapotusikiliza. Kwa majina yangu naitwa Frank Lukomano, ni mhubiri na mwinjilisti wa Injili ya Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku yetu ya tano. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kila mmoja ambaye ametusaidia na kutusapoti kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuwepo mahali hapa na kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa kibali na kuendelea kuhubiri, lakini tunawashukuru ndugu zetu na jamaa zetu na rafiki zetu eneo hili ambao pia wametukarimu na kutukaribisha kuwepo mahali hapa, hasa serikali na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru ndugu zetu ambao pia wanatupatia umeme. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana na atawazidishia pale mlipotoa. Tunaendelea na ujumbe wetu unaosema usikubali kujifurahisha katika dhambi. Usikubali kuendelea kujifurahisha katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma maandiko mengi kadha wa kadha. Tulianzia na kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 23 mpaka wa 29. Lakini jana nilisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na leo ninafikiri tutasoma tena kitabu cha Kutoka. Lakini kabla sijasoma kitabu cha Kutoka, nizungumze mambo machache jioni leo kwenye ule ujumbe ambao Bwana amenipa siku nyingine, ikiwa leo ni siku yetu ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ninataka nizungumze tena jioni leo kutoka kwenye kitabu hiko ambacho tumekisoma jana. Kabla sijaendelea, wacha niulize swali hili. Wangapi wanalifahamu taifa la Israeli? Wangapi wanalisikia taifa la Israeli? Na nafikiri wote tunalifahamu taifa la Israeli. Ukifuatilia leo hii kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukaona taifa la Israeli linafanya nini na ni kitu gani kinaendelea. Lakini nataka nizungumze asili ya taifa la Israeli, kwamba taifa la Israeli lilianzia wapi. Taifa la Israeli ni chimbuko la mtu mmoja, mwanaume aliyekuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa ni mtoto wa Isaka. Yakobo alizaliwa na ndugu yake aliyekuwa anaitwa Esau, walikuwa ni mapacha. Lakini Yakobo yeye alipokutana na Mungu, alipokuwa akienda kwa mjomba wake Labani, akati anang'ang'ana kubarikiwa na Mungu, Mungu akambariki Yakobo na akambadilishia jina akamuita Israeli. Kwa hiyo tunapozungumza Israeli, tunazungumza jina la mtu mmoja anaitwa Yakobo. Ni kama leo hii mimi ninaitwa Frenki, na Mungu akanibariki akabadilisha jina langu akanipa jina jingine. Ndivyo ilivyotokea kwa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaoa wake wawili, akazaa watoto 12. Katika wale watoto 12, ndani yake alikuwepo na binti mmoja aliyekuwa anaitwa Dina. Zamani zile mahali walipokuwa wanakaa, ikatokea njaa ambayo haikuwahi kutokea. Ilitokea njaa ambayo haikuelezeka kwa nyakati zao walizokuwa nazo. Kwa sababu ya njaa walilazimika kwenda Misri, na kule Misri kulikuwepo tayari kuna mtoto wa Yakobo aliyekuwa anaitwa Yusufu, ambaye aliuzwa na ndugu zake akashukia Misri. Tunafahamu hizo habari ya kwamba alipokuwa Misri Yusufu alipitia changamoto kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku Yusufu ndiye akawa waziri mkuu wa taifa la Misri. Na baada ya kuwa waziri mkuu ndipo njaa ilipotokea kule nyumbani kwao. Baada ya njaa kutokea, ndugu zake nao wakalazimika kwenda kutafuta chakula Misri. Walipofika Misri wakamkuta Yusufu ambaye ni ndugu yao kama waziri mkuu. Walipomkuta Yusufu kama waziri mkuu, wale watu wakapata chakula, wale watu wakapewa mahali pa kukaa, wale watu wakaendelea kuishi kwenye ile nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza ya kwamba waliingia Misri wakiwa watu 70. Waliingia Misri wakiwa watu 70, maana yake ni familia tu kama familia 12. Walipoingia Misri wakamkuta Siku zikaenda, ilipita wiki, ikapita mwezi, ikapita mwaka, ikapita miaka. Baadaye Yusufu akafa. Baada ya Yusufu kufa, wale watu wakaendelea kuishi, maisha yakaendelea, yakaendelea. Biblia inasema ya kwamba ulifika wakati ambao aliinuka mfalme mwingine aliyekuwa anaitwa Farao, lakini huyu mfalme alikuwa hamfahamu Yusufu, alikuwa hajajua wema ambao Yusufu alifanya kwenye ile nchi. Baada ya kuinuka mfalme mpya ambaye alikuwa anaitwa Farao, akauliza wale watu ni wakina nani? Akaambiwa watu ni ndugu zake na Yusufu. Sasa kwa kuwa hakuwa anamfahamu Yusufu, Biblia inaonyesha ya kwamba wana wa Israeli ambao walienda Misri kutafuta chakula na waliishi vizuri kwa sababu walimkuta ndugu yao alikuwa waziri mkuu. Wakati na majira yakawa yamefika, ndugu yao ambaye ni waziri mkuu hayuko tena. Yule ambaye walikuwa wanamtegemea hayuko tena. Yule ambaye walikuwa wamemfuata hayuko tena, amekwisha kufariki. Na ndio maana Biblia ikasema kwenye kitabu kile cha Yeremia, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Kuna watu wanatamba mtaani kwa sababu mjomba wake yuko kwenye nafasi fulani. Kuna watu wanatamba kwenye makazi yao. Kuna watu wanajisifu, wanajiona wamemaliza kila kitu kwa sababu yamkini ana rafiki yake au ana ndugu yake yuko kwenye nyadhifa fulani. Lakini nataka nikwambie ya kwamba mwanadamu ni kama maua tu, leo anaweza akawepo na kesho asiwepo. Bahati mbaya kama umeweka tumaini lako lote kwa mwanadamu ambaye ananyauka, ikitokea siku akatoweka, uwe na uhakika utakuwa kwenye mazingira magumu. Yusufu alifariki akazikwa, na Farao aliyekuwa anamfahamu Yusufu naye ikafika wakati akafariki akazikwa. Akainuka Farao asiyemjua Yusufu, akainuka Farao asiyewatambua wana wa Israeli, akainuka Farao, akainuka kiongozi mwingine ambaye amekuja na system ya kwake. Bwana asifiwe, haleluya. Kama wewe ni mtaalamu wa mambo ya siasa, unaweza kuwa unafahamu kwamba kila kiongozi akiingia kwenye madaraka huwa lazima apangue system iliyoko, alafu anapanga system ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na Farao alipoingia alipangua system iliyokuwepo, akapanga system ya kwake. Wale waliokuwa wanamtegemea Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa waziri mkuu, maisha yakabadilika, wakageuzwa kuwa watumwa. Walipogeuzwa kuwa watumwa, wakaanza kutumikishwa kwenye kazi ngumu. Kazi ya kwanza walikuwa wanafyatua matofali waliojenga mapiramidi ya Misri, ambayo hata leo ukienda utaenda kuyakuta. Wale watu wakaanza kutumikishwa kwenye kazi ngumu, maisha yao yakabadilika, furaha yao ikabadilika ikawa kilio. Oh, amani yao ikatoweka ikawa huzuni. Wakaendelea kuishi kwenye hayo maisha siku zao zote za maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia waliingia wakiwa watu 70, wakaendelea kuzaliana kwenye lile taifa. Siku zikaendelea, siku zikaongezeka, ikafika miaka 100 bado wako utumwani, na kile kizazi kilichoingia kule kikawa kimefutika, wakabaki wajukuu zao. Wajukuu zao nao wakazaa, wakafa, wakainuka tena kizazi kingine, ikafika miaka 200, ikafika miaka 300 bado wako utumwani, ikafika miaka 400 bado wako utumwani. Na Biblia inasema ya kwamba wakati wanaingia Misri, Mungu alikwisha kuzungumza na Ibrahimu akamwambia watakaa miaka 430, alafu watatoka huko watarudi kwenye nchi ya kwao. Lakini nataka nizungumze ya kwamba walipokaa ikafika miaka 400, wale watu ambao walikuwepo kipindi kile walikuwa ni wageni kabisa. Mababu zao walioingia kwa ajili ya kufuata chakula hawapo. Kwa hiyo kizazi kilichozaliwa pale kikakuta yale maisha ni ya kawaida, kwa sababu wamezaliwa hapo, wamekuta wazazi wao ni watumwa, wamekuta wazazi wao wanafyatua matofali, na wao wamezaliwa hapo. Wakiuliza historia tayari imekwisha kufutika, haipo, maana miaka ni mingi iliyokwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda darasani leo, historia Historia tunazoanza kuzisoma nyingi sana ambazo zinaelezewa vizuri ni za mwaka wa 1900, 1800 mwishoni na mpaka 1900 mwanzoni. Ni vigumu sana kupata historia ya miaka 400 iliyopita. Leo tuko mwaka 2023. Nenda katafuta historia ya Dar es Salaam mwaka 1600 ilikuwaje? Hauwezi ukapata mpendwa, kwa sababu miaka ni mingi. Wana wa Israeli wakakaa Misri katika hali ya utumwa, wakafika mahali ambapo wakawa wamezoelea maisha ya utumwa. Tumezaliwa kwenye familia ambazo hazimjui Mungu, tumezaliwa kwenye familia za kipagani, na mama yangu alikuwa ni mfanyabiashara. Ninakumbuka tulipokuwa tunakaa kwenye biashara yake, tulikuwa tunaambiwa kuna kitu kinaitwa chuma ulete, na kwa kuwa tulikuwa tumezaliwa tumekikuta na hakuna dawa ya kuzuia chuma ulete, lakini tukafundishwa kwa utamaduni fulani ya kwamba huwa unaweka mkaa kwenye ile bakuli unayowekea pesa za mauzo. Kama ni kwenye draw, huwa unaweka mkaa ili chuma ulete asichukue. Lakini hawakuishia hapo, walitufundisha hata kama unaanika unga mchana, ukianika unga lazima utupie mkaa pale, maana anasema usipotupia mkaa lazima kuna chuma ulete anakuja hapo anachota ule unga. Tulizaliwa tukakuta huo utamaduni, na tuliukuta kwa sababu wazazi wetu waligundua kwamba kuna tatizo la chuma ulete, lakini dawa ya kuizuia chuma ulete ilikuwa haipo, lakini dawa ya kupangua hilo tatizo lilikuwa halipo. Wakasema usiku ukienda kulala, ili usiote ndoto mbaya, nenda kanunue ndimu, unaichoma sindano alafu unaweka kwenye mto, unalalia ili usiweze kuweweseka. Tulikuwa tunalala na ndimu kwenye mto, lakini bado tulikuwa tunaweweseka. Tukaambiwa kuna mdudu anaitwa jinamizi ambaye usiku akija huwa anakaba watu, lakini kwa kuwa hakuna dawa ya jinamizi, basi wakatutengenezea kwa utamaduni fulani ambako tulikazoelea na sisi tukaona ni hali ya kawaida. Wakaenda mbali zaidi wakasema kuna mdudu anaitwa popobawa. Ninakumbuka alisumbua watu wengi sana, watu wengi sana waliteseka kupita maelezo. Lakini sio tu hapo, ninataka nikuonyeshe kwamba kuna maisha ambayo tuliyazoea kana kwamba ni ya kawaida, lakini kumbe tulikuwa ni watumwa pasipo kujua, na tulizoeleshwa kwamba ni ya kawaida kwa sababu njia ya kutatua yale matatizo haikuwepo. Ninakumbuka kuna barabara moja ilikuwa inakatisha katikati ya makaburi, tukaambiwa mahali pale pana majini, hauwezi kupita. Na ni kweli, ikifika saa 1 ile njia tulikuwa tukipita ni lazima ukimbie mbio, kwa sababu tulikuwa watumwa, tulikuwa tumefungiwa nila. Ni kama wana wa Israeli ambao walizaliwa Misri, waliwakuta wazazi wao wanafyatua matofali, na wao walijua ni hali ya kawaida kufyatua matofali. Waliwakuta wazazi wao wanachapwa micholeti, wakajua ni hali ya kawaida, wakazoelea, wakajua ni hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Labda huku ni habari za mbali, ngoja nikulete kwenye historia ya Tanzania. Wakati mkoloni ametawala Afrika, waliwafundisha wa Afrika kuwa inferior. Yani ilifika mahali ya kwamba mzungu akikunasa kofi unapaswa kusema asante, maana huwezi ukamrudishia mzungu. Babu zetu waliishi kwenye hayo maisha. Ngoja nikulete kwenye historia ya kawaida. Wazee walikuwa wanatafutwa kwenda kulima mashamba ya mikonge, wakikamatwa wanachapwa viboko hadharani. Yalikuwa ni maisha ya kawaida, kwa sababu kulikuwa hamna namna ambayo wangeweza kumuondoa mzungu. Oh, ilifika wakati ambao kiliinuka kizazi ambacho kilijitambua, wakasema hapana, Afrika ni ya kwetu, Tanganyika ni ya kwetu, lazima mzungu aondoke. Ndio tunakuja kusema ya kwamba tumepata uhuru. Lakini kabla ya uhuru, yale maisha yalikuwa ni ya kawaida mpendwa. Kuchapwa viboko na wazungu ilikuwa ni jambo la kawaida. Kumbeba mzungu begani kwenda kumtembeza ilikuwa ni jambo la kawaida. Kwenda kulima kwenye mashamba ya wazungu ilikuwa ni jambo la kawaida. Kwa sababu gani? Watu waliozaliwa walikuta hayo maisha wakazoelea matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayamkini ninakuhubiri jioni ya leo, kuna matatizo umeyazoea mpendwa, kuna jambo umelihangaikia sana uweze kuliondoa, lakini imeshindikana. Imefika mahali umezoea, umefika mahali umezoea, umeona hili ni jambo la kawaida. Hayo ndiyo maisha yako, umezoea, umesema hii ndivyo jinsi ilivyo, haiwezi kubadilika.
Juu. Kuna namna Mungu anakutazama, kuna namna Mungu anakuangalia, kuna namna Mungu anakuangalia mpendwa. Sikiliza nikwambie, yamkini ulikuwa hujui habari hizi, wacha niseme na wewe. Kuna matatizo umeyazoelea, kuna mambo umeyaona ni ya kawaida, maana umeshindwa kuyaondoa. Yamkini unanyanyaswa na nguvu za giza, yamkini unateswa na nguvu za wachawi, yamkini unaonewa na nguvu ya dhambi, yamkini unaonewa na nguvu mbaya za adui. Oh, umehangaika kila namna kuweza kujingamua, lakini imeshindikana. Mpendwa, ngoja nikupe habari hizi. Wana wa Israeli walikaa miaka 400 utumwani. Ile miaka 400 haikuwa midogo, maanake vizazi vinne vilikwisha kupita. Ndani ya hiyo miaka 400 ilifika mahali walizoelea yale mateso, ilifika mahali walizoelea yale maumivu, ikafika mahali wakazoelea yale mahangaiko, wakayaona ni kitu cha kawaida. Lakini Mungu aliye juu aliangalia kutoka juu, akamwambia Musa, nimeona maumivu ya watu wangu. Akamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu, nimeshuka nije niwaokoe, nimeshuka nije niwaokoe. Habari njema jioni leo ni hii. Amkini kuna shida inakusumbua, oh, amkini mkutano ni wa kwako, ya kwamba Yesu yuko mahali hapa ili akusaidie. Yesu yuko mahali hapa ili akutetee. Yesu yuko mahali hapa ili akuokoe. Yesu yuko mahali hapa ili akufungue. Yesu yuko mahali hapa anaweza kukutoa. Umepiga mahesabu, umekosa majibu, umefikiria, umewaza na kuwazua, imeshindikana. Ninataka nikwambie jibu ni kwa Yesu. Kutoka sura ya 3 mstari wa 10. Kutoka sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema, haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Katika Misri. Nikisoma pale juu mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Wana wa Israeli hawakumtuma Musa aende kwa Mungu ili watoke Misri. Wana wa Israeli hawakuwahi kukaa kikao na kufanya maombi Mungu aje kuwaokoa. Wana wa Israeli walizoelea maisha ya utumwani, waliona ni maisha ya kawaida kabisa, kwamba mtazamo ulionao juu ya maisha yako ni tofauti na mtazamo wa Mungu alionao kwako. Wewe unaona mahali ulipo ni sawasawa, imetosha, lakini Mungu anaona ya kwamba bado haijatosha. Oh, wewe unaona ya kwamba una furaha timilifu, lakini Mungu akiangalia anakuona bado wewe ni mnyonge, anakuona bado wewe una masikitiko, anakuona bado uko kwenye maumivu. Habari njema ni kwamba Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, alitolewa sadaka kuwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya wanadamu wote, kwa ajili ya ulimwengu wote, sio tu kwa ajili ya kabila fulani, wala sio tu kwa ajili ya dini fulani, lakini Biblia inasema ya kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake, na amezaliwa kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, kuna watu ukiwaambia habari za Yesu wanakwambia hiyo sio dini yangu. Kuna watu ukiwaambia habari za Yesu wanakwambia hata kwetu hakuna aliyeokoka. Yesu wakati anazaliwa duniani hakuzaliwa kwenye dini ya Ukristo. Kama ulikuwa hujui, sasa wacha nikwambie, Yesu hakuzaliwa kwa ajili ya Wakristo. Yesu hakuzaliwa kwa ajili ya kabila fulani, wala Yesu hakuzaliwa kwa ajili ya Wayahudi. Lakini Biblia inaweka wazi ya kwamba ni kwa ajili ya ulimwengu wote, ni kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili ya kabila zote, ni kwa ajili ya jamaa zote, ni kwa ajili ya watu wa rika zote, ni kwa ajili ya watoto wote, ni kwa ajili ya vijana na mabinti, ni kwa ajili ya wazee na wababa, ni kwa ajili ya wamama wote. Yesu alizaliwa ulimwenguni kwa ajili yetu sote, ili tuweze kutoka kwenye nguvu za giza, ili tuweze kutoka kwenye utawala wa shetani, ili tuweze kuokoka kwenye dimbwi la dhambi, ili tuweze kupona na kuonewa na adui, ili tuweze kutoka kwenye vifungo. Hata kama wewe hujui kwamba una vifungo, lakini Yesu anajua.
Na ndio maana Biblia inasema sasa kwenye kitabu cha Wakolosai ya kwamba yeye Bwana anasema ndani yake tuna ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi. Anasema naye alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unapookoka mpendo, unahamishwa. Unapookoka haubaki mahali ulipo, bali unahamishwa. Unatoka kwenye ufalme wa nguvu za giza, unaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Kinyume chake ni kwamba ukikataa kuokoka, unakataa kuhama ufalme wa nguvu za giza. Siku ya leo niende kumaliza, wacha niseme kitu cha mwisho. Mmesikia kuna habari za watu wanaitwa manabii. Umewahi kusikia mtu anayejiita nabii? Umewahi kusikia mtu anayejiita nabii? Wala siko hapa kwa ajili ya kumsagia mtu kunguni, wala sipo hapa kwa ajili ya kumsema mtu, lakini nataka nikuambie unabii unaotoka kwa Mungu jinsi unavyofanya kazi. Unabii unaotoka kwa Mungu una condition. Unabii unaotoka kwa Mungu una namna yake unavyofanya kazi. Sasa ngoja nikupe historia fupi. Nimekueleza habari ya wana wa Israeli ambao wamekaa Misri miaka 430. Ukisoma kwenye Biblia, miaka yote 430 ambayo wana wa Israeli wako Misri, hakuna nabii aliyewahi kuibuka katikati yao. Hakuna nabii aliyewahi kuibuka katikati yao akatabiri neno lolote. Hakuna ujumbe wowote uliotoka kwa Mungu kwenda kwa wana wa Israeli. Naomba unisikilize mpendwa, mtu wa Mungu. Naomba unisikilize jioni ya leo. Tunaamini ya kwamba baada ya kufa kuna hukumu. Ukienda kusimama kwenye kiti cha hukumu, usije ukasema ya kwamba ukusikia. Oh, na sauti itakuwa shahidi juu yako ya kwamba Bwana alitutuma Makoka tuje kukuhubiri habari za Yesu, lakini ulizikataa, lakini ulizipuuzia. Oh, leo kuna watu wamezuka, wanajiita manabii, wanatabiria watu. Mimi sikatai juu ya unabii wao, lakini wacha tuupime unabii kwenye maandiko. Wacha tuupime unabii kwenye maandiko. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani, Mungu hakuwahi kutuma nabii kwao, wala Mungu hakuwahi kuinua nabii katikati yao. Tuliona habari za Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mtoto wa binti wa mfalme. Alipokimbia kwenda nchi ya Midian, Musa ndiye nabii wa kwanza aliyekutana na Mungu. Sasa ninataka unisikilize ujumbe wa Mungu wa kinabii anapouleta kwa mwanadamu. Haiwezekani Mungu akuletee unabii akwambia kwamba utabarikiwa, lakini bado uko utumwani. Mungu aweza akakufanikisha katika nchi ya ugeni, mpendwa. Hakuna unabii unaosema ya kwamba utainuliwa kwenye biashara zako wakati bado uko kwenye dhambi. Hakuna huo unabii unaotoka kwa Mungu. Ninataka niseme na wewe, Mungu aliposhuka akamwambia Musa, ninataka nikutume sasa, ninataka nikutume kwa watu wangu, uende kuwatoa watu wangu. Sikiliza ujumbe wa Musa. Musa alipoenda kwa wana wa Israeli akawaambia, Mungu amenituma kwenu, Mungu amenituma kwenu. Tunamhesabu Musa kwamba ni nabii, na bahati nzuri vitabu vya dini zote vinaamini ya kwamba Musa ni nabii wa Bwana. Sikiliza ujumbe wa nabii wa Bwana. Sikiliza ujumbe wa nabii wa Bwana. Musa alipoenda kwa wana wa Israeli hajawaambia kwamba mtabarikiwa, hajawaambia kwamba mtainuliwa, hajawaambia kwamba mtajenga nyumba nzuri, hajawaambia kwamba mtazaa watoto, hajawaambia kwamba mtainuliwa. Musa alipoenda kwa wana wa Israeli, ujumbe wake wa kwanza aliwaambia, Mungu amenituma kwenu, na ujumbe alionipa ni huo. Wakamwambia, tuambie Musa, ujumbe gani uliokuja nao? Huyo Mungu aliyekutuma anasemaje? Huyo Mungu unayesema yuko ndani yako anasemaje? Musa akamwambia, Mungu amenituma ya kwamba tuwatoe mahali hapa, mwende nchi nyingine, mtoke kwenye maisha ya utumwa, mwende nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wazee wa Israeli walikusanyika, wazee wa Israeli wakakaa kikao, wakasema Musa yuko hapa na neno. Musa anataka kutuambia jambo. Musa anasema amekutana na Mungu, wacha tumsikilize anasemaje. Ninataka nikupe ujanja jioni leo. Ukisikia mtu anaitwa nabii, ukisikia mtu anasema amekutana na Mungu, ukisikia mtu anasema na neno la Bwana, usikurupukie tu mpendwa kwenda kujiungamanisha naye, lakini lisikilize.
Mungu afanyagi biashara za hasara. Mungu aweze kukubariki ukiwa mtumwa, Mungu atakubariki ukiwa huru. Mungu aweze kukubariki ukiwa utumwani, Mungu atakubariki ukiwa huru. Hauwezi ukapewa pesa kujenga nyumba kwenye kiwanja cha watu. Hiyo sio baraka mpendwa, hiyo ni laana mpendwa. Ni lazima upate kiwanja cha kwako ndipo ujenge nyumba. Wakati Bwana anamtuma Musa, ujumbe wa kwanza aliyompa alimwambia wana wa Israeli watoke Misri. Ukiingia kwenye Facebook, nilikwambia jana tuko mwisho wa mwaka, utasikia watu njoo upate ujumbe wa kinabii kwa ajili ya mwaka 2024. Utunguru huo ni uongo, hakuna ujumbe wa mwaka 2024. Nilikwambia mwaka 2024 unaweza ukauanzisha mwenyewe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia njoo nije nikutabirie uwe na maisha mazuri. Sikiliza wewe, acha biashara za kudanganyana hapa. Hauwezi ukamtabiria mwenye dhambi ukasema atafanikiwa, maana Biblia iko wazi kabisa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Na ndio maana kuna swali gumu sana mimi nilikuwa ninajiuliza. Mungu anamwambia Musa neno hili, anamwambia hivyo, nimeshuka kwa ajili ya wana wa Israeli, nimeona kilio chao, nimeona na maumivu yao. Swali linakuja ya kwamba kama ameona, kwa nini asiondoe maumivu yao lakini akawaacha Misri? Kwa nini asiondoe maumivu yao akawaacha Misri? Kwa nini asiondoe mateso yao akawaacha Misri? Kwa nini Mungu alitaka kuwatoa kwanza? Kwa nini Mungu alitaka wana wa Israeli watoke Misri kwanza? Utagundua ya kwamba Mungu hawezi kufanya biashara na falme mbili tofauti. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu juu ya miungu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umeambiwa utoe na sadaka, ujiungamanishe na madhabahu, uje tukutabirie maisha yako yaweze kunyoka. Ninataka nikwambie jioni ya leo, ukimwamini Yesu hauhitaji kutoa sadaka, maana Yesu mwenyewe ni sadaka. Oh, ukimwamini Yesu hauhitaji nabii aje akutabirie. Ukimwamini Yesu tayari umekwisha kuhamishwa kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza na kuingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja alipelekwa gerezani. Sijui kama umewahi kwenda jela. Mimi sijui, lakini nenda kaulize waliowahi kwenda jela. Yule jamaa alipokaa jela muda mwingi, ikafika mahali akazoeana na maafande. Alipozoeana na maafande, akapewa na cheo kinaitwa unyampala. Alipopewa kuwa nyampala, akajikuta amesahau na nyumbani kwao, akajikuta amesahau na uraiani, akajikuta amesahau tena kurudi kwenye familia yake, amejikuta amesahau tena kuvaa nguo za kawaida, kwa sababu kule gerezani kuna nguo zao. Bora siku hizo wanavaa suruali. Ninakumbuka wakati sisi tunasoma, tulikuwa tunasoma karibu na gereza, wafungwa walikuwa wanavaa kaptula nyeupe na mashati meupe ya kaki. Oh, wale watu walikuwa wanavaa hivyo muda wote. Ukimkuta nyapala anaongezewa tu mkanda, anavaa na mkanda, lakini naye ni mfungwa. Hata kama ni nyapala, lakini bado ni mfungwa. Hasa kuna manyapala wapumbavu ya kwamba yeye akisha kuwa nyapala anajisahau, anafikiria kwamba tayari yeye naye ameshakuwa afande. Oh, utakuta anaanza kuchapa wenzie, utakuta anaanza kupiga wenzie, utakuta anaanza kuwatumikisha wenzie. Oh, sasa huyu nyapala ilifika wakati ndugu zake wakaja wakamwambia, tumekuja kukuwekea dhamana uweze kutoka jela, uweze kurudi nyumbani ukaendelea na maisha yako na familia. Imefika wakati sasa tunakuhitaji nyumbani. Sikiliza jambo alilowaambia, akamwambia mimi nimekwisha kuzoea jela, wala sihitaji tena kurudi uraiani. Ninataka niseme na wewe jioni leo, wachawi wamekuonea miaka mingi imetosha. Je, jioni leo unatamani kuendelea kuonewa au umechoka na hiyo hali? Amkini una tatizo, una jambo la kwako, hata jirani yako umeshindwa kumwambia, hata rafiki yako umeshindwa kumwambia, lakini linakuumiza ndani ya moyo wako, linakuumiza ndani ya nafsi yako na roho yako. Oh, na nataka nikwambie, hata na mimi sina majibu, lakini Yesu ninayemhubiri anayo majibu. Yesu ninayemhubiri anaweza kukusaidia. Nimeleta habari za Yesu ya kwamba ukimwamini anaweza kukutoa, hata kama Nataka nikwambie pesa zina mwisho, lakini roho yako haina mwisho, maana roho ya mwanadamu haifi mpendwa. Na Biblia inasema wazi ya kwamba wasiomwamini Yesu baada ya kufa jehanamu ya moto inawasubiri. Ninakupa shauri jioni ya leo ya kwamba mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haijalishi elimu uliyo nayo, haijalishi kazi uliyo nayo, haijalishi cheo ulicho nacho, haijalishi familia nzuri uliyo nayo, lakini kama hauna Yesu mpendwa, wewe ni sawa sana na nyapala ambaye bado yuko gerezani, lakini yeye hali chakula cha wafungwa, anakula chakula cha maaskari sawa. Yeye hanywi chai ya wafungwa wenzie, anakula chakula kizuri sawa. Lakini nataka nikukumbushe ya kwamba bado na wewe ni nyapala, bado uko gerezani. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430. Ninaamini walijenga na nyumba, ninaamini walioa na wake, ninaamini walizaa na watoto, na wengine waliwapeleka na shule. Lakini saa ya Bwana ya wokovu ilipofika, ilibidi waviache vyote waweze kutoka, ilibidi waviache vyote waweze kutoka. Na jioni ya leo wokovu uko mlangoni pako. Habari za Yesu zimekujia. Yesu yule anayeokoa watu, Yesu yule anayesamehe dhambi, anabisha hodi mlangoni mwako, anataka kutoe mahali ulipo. Je, utaendelea kung'ang'ania nyumba ndogo ukamkataa Yesu, au utaendelea kung'ang'ania ushirikina wako ukamkataa Yesu? Utaendelea kung'ang'ania tabia mbaya ulizo nazo ukamkataa Yesu, au uko tayari kuviacha vyote lakini ukamfuata Yesu? Oh, yamkini una sita sita kwenye njia mbili. Ninataka nikwambie jioni leo, bora kuviacha vyote ukamwamini Yesu, bora ukakataa dunia pamoja na mambo yake yote, lakini ukamwamini Yesu. Musa alikataa kuitwa mtoto binti Farao. Musa alikataa kukaa kwenye jumba la kifalme. Musa alikataa kula vizuri. Musa alikataa kutembea na mabodyguard. Musa alikataa kulindwa alipogundua ya kwamba mahali alipokuwa sio kwao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Asije kukudanganya mtu, usije ukahangaika kwenda kumtafuta nabii, wala usihangaike kutafuta mchawi wa maisha yako. Uchawi wa maisha yako ni maamuzi yako. Ikifika mahali ukaamua kumfuata Yesu, ndio salama yako. Ukifika mahali ukakataa kumfuata Yesu, hiyo ni hatari kwako mpendwa. Kuna watu huwa wanasema ya kwamba hao walokole wanatafuta pesa tu, hao walokole wamekuja kuhubiri hapa, wanataka twende tukasali kwenye makanisa yao. Oh, kwa bahati nzuri toka nimeanza kuhubiri sijakutajia ninatoka kanisa gani, lakini nimekuja na habari za Yesu. Yesu ndiye anayeweza kukusaidia. Mimi ni shauku ya moyo wangu uokoke. Kama hujaokoka, ni shauku ya moyo wangu uokoke. Kijana mwenzangu, dhambi imekutesa, imekupigiza vya kutosha, umefika mahali umekata tamaa na maisha, hauoni tena kama kuna mpenyo. Ninataka nikushuhudie habari za Yesu ya kwamba na mimi nilifika kwenye hiyo hatua, na mimi nilifika kwenye hiyo stage, lakini nilipata msaada kwa Yesu. Familia yangu ilishindwa kunisaidia, ndugu zangu walishindwa kunisaidia, lakini nilipokimbilia kwa Yesu, Yesu aliweza kunisaidia. Oh, kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Oh, kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Yatoe maisha yako kwa Yesu mpendwa. Acha kudanganyika na maombezi na maombi ya watu wanaofanya maombezi ya kukuombea alafu anakuambia ukaendelea na shughuli zako. Ninataka nikwambie, Mungu akitaka kukusaidia, cha kwanza anakuhamisha mahali ulipo. Mungu akitaka kukusaidia ni lazima kuhamishie nyumbani kwake ili aweze kukuhudumia kwa karibu mpendwa. Mungu hawezi kuja kukuhudumia kwenye nyumba ya jirani. Mungu hawezi kukuhudumia kwenye nyumba ya jirani. Ni lazima kuhamisha kwa jirani akulete nyumbani mwake, maana yeye ni tajiri Bwana. Mungu wetu ana nguvu nyingi Bwana. Mungu hawezi kukusaidia ukaendelea kuwa mzinzi. Mungu hawezi kukusaidia ukaendelea kuwa mshirikina. Mungu hawezi kukusaidia ukaendelea kuishi unavyotaka.
Nenda kwa mzazi ambaye mwenye mtoto, alafu chapa kofi mtoto wake, ndipo utajua. Oh, haleluya, haleluya.